Lazima wachumi mje na mipango mizuri ya kusaidia namna gani tunaweza kuwainua wananchi wakapata kipato. Rais kashatengenezea mfumo wa sasa hivi wa machinga na vitambulisho. Na ili naomba niwapongeze wakuu wa wilaya wote kwa kazi kubwa mlioifanya na wakurugenzi wenu na madasi kuhakikisha vitambulisho vinagawiwa kwa spidi kubwa. Najua bado tuna vitambulisho kama 8,000 nafikiri. Lakini zaidi ya vitambulisho 170,000 vimeshagawiwa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tuko zaidi ya 95%. Na hivyo vichache vilivyobaki wiki hii viishe. Na kama kuna machinga ambaye analalamika hajapata kitambulisho, afike ofisini pale mkoani aje achukue. Lakini pia ukienda kwenye wilaya ya Kigamboni nafikiri kwa bado wanavyo, na wengine wamechukua watu wa Ilala kuwasaidia watu wa Kigamboni. Hebu tuvichangamkie tumalize ndani ya wiki hii, tufunge hesabu ya vitambulisho. Lakini pia wale ambao hamjapeleka pesa pelekeni kabla wiki hii haijaisha. Sio kajikuta umetumiwa polisi kukamatwa kwa kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. So pesa zile za gharama ya vitambulisho sio za kwenu. Na hakuna machinga anayekopa. Wote wanalipa. Kwa hizo pesa zisichelewe, ziende moja kwa moja TRA. Sasa hatua ya pili inayofuata, wachumi tusaidieni namna gani huyu machinga ambaye ana kitambulisho tutamtoa kwenye kuzunguka barabarani na kufika hatua siku moja na yeye aweze angalau kuzalisha juisi ya kwake. Na mbaya zaidi, mimi nahisi labda mimi na matatizo. 90% ya machinga wetu wanauza bidhaa za nje. We have to campaign here to make sure kwamba bidhaa zinazouzwa ni za ndani. Kiwanda kikipata soko kinaongeza idadi ya waajiriwa, kinaongeza idadi ya ulipaji wa kodi, na namna pekee ya kupata soko ni wamachinga pia nao ni waombe waanze kuwa wazalendo kuuza bidhaa za ndani. Tusibaki kuwa soko la watu wa nje. Sasa hivi hapo unakuta sabuni ile ile yenye ubora mzuri, lakini ya Tanzania haiuzwi au anahangaika mama mmoja kuiuza peke yake. Inayotoka nje inauzwa na kila mtu anayetembeza barabarani. Tuanze kuwa wazalendo ndugu zangu wa machinga. Tutumie fursa hii tuliyopendwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kupewa vitambulisho na kutambulika na kuheshimika kwa kuuza bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu vya ndani. Customer kwa nature yetu ya Afrika ananunua kinachopatikana. Kwa nature ya duniani ananunua brandi. Nature yetu sisi kinachopatikana sokoni ndio ananunua. Hasa lazima tutengeneze bidhaa zinazopatikana sokoni. Wamachinga ni waombe muhakikisha kwamba mnakuwa sehemu ya kuuza bidhaa zetu za ndani, ili hivi viwanda vikue, viwanda viwe na soko, viwanda viongeze ajira, viwanda viongeze idadi ya kulipa kodi. Hilo naamini tukiendelea kusemezana tutafika hatua nzuri. Lakini wachumi lazima mje na mkakati. Mimi niwape mambo mawili tu, la si ukuwepo. Lakini mkurugenzi wa Kinondoni alikuwepo anakumbuka, na DC wa Ilala akumbuka. Tulifanya kampeni hapa ya bodaboda na tukaenda hatua zaidi ya kuwataka kila manispaa itenge eneo la kituo cha bodaboda pamoja na bajaji. Mpaka dakika hii nina wasiwasi kama kuna manispaa ishawahi kutenga hilo maeneo. Bodaboda wenyewe niliunda kamati ndogo ikazunguka kuchunguza, tukaonekana tunapoteza mapato zaidi ya bilioni 2.3. Yaani unamwambiaje mtu wa bodaboda aliyoko Bunju aje atafute kulipa huku manispaa, na yeye shughuli zake zote zimeishia Bunju? Sasa nawaagiza tena, na kwa mwambia rasi huwa tunaongea kwa maneno, hatuweki kwenye maandishi. Sasa nawaagiza kwa maandishi na barua mtazipata. Tunataka maeneo ya bodaboda na bajaji vituo vyao vijulikane, na wao wanatengeneza uongozi wao, na kupitia uongozi wao watawaletea mapato yenu. Na sisi kwenye upande wa kamati ya ulinzi na usalama tunakuwa na uhakika wa biashara zinazofanywa na wafanyabiashara wa aina ya bodaboda na bajaji, Na wakati huo huo kama kuna wahalifu ni rahisi kuwakamata wanaotumia uhalifu kwa njia ya bodaboda. Bodaboda hawa kila siku akipaki hapa anafukuzwa, akipaki huko anatolewa, akikaa huko anatolewa. Watengenezeni vituo vidogo vidogo vinavyojulikana. La pili, tushasema leo, tunarudia tena na tutafuata kwa maandishi. Tuna vituo vina hali mbaya. FC tunashindwaje kutengeneza vile vituo vidogo vile? Kwa mfano mtu anatoka Gongo la Mboto mpaka anafika Posta, kuna vituo vidogo vidogo vingi anavyopita havina shedi ya mvua, na vile ingekuwa ni chanzo kikubwa cha mapato kupitia matangazo, kwa sababu kwenye kituo kile ukipatengeneza vizuri, ukatumia paneli ya sola juu, hapa katikati kukawa na matangazo yanayorotate, alafu kushoto kwako akawepo shushaini, kulia kwako akawepo mtu mmoja kuweka kuuza magazeti, mna uhakika wa kupata mapato mazuri.